Mheshimiwa Irene ni mdogo wangu, licha kuwa ni sote wabunge wa viti maalum, lakini alinipa upendo, alinipa urafiki, ni ndugu yangu kabisa. Manake mpaka Jumamosi Mheshimiwa Irene nilikuwa naye baada ya kutoka airport kushindwa ya Tanzania kumchukua kutokana na hali yake. Mimi kufika pale getini, alikuwa anakuja huku bunge, akanisikitikia sana, akanambia dada yangu, nina uchungu, nimekosa kuchukuliwa kwenye ndege. Nikamwambia tatizo nini? Ah, labda kutokana na hali yangu. Nikamwambia usijali, hivyo ni vitu vya kawaida, kuwa na amani, shusha pumzi, relax, usiwe na wasiwasi, utaondoka kwa gari na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utafika salama. Tukataniana, tukacheka. Ni ndugu yangu, ni mtu mcheshi sana. Mimi na yeye ndo kwanza mara ya kwanza kuingia katika hili bunge, lakini katika bunge hili kwa mchango wake hatutousahau. Alikuwa hana ubaguzi, hajali huyu mdogo, huyu mkubwa, huyu herika yangu, sote alikuwa anatuweka ni kitu sawa. Hajali huyu Mzanzibari, huyu ni Mbara, hapana. Tulikuwa na umoja naye, tulikuwa na mashirikiano naye, na pia tutakumbuka mchango wake kwa hapa bungeni, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuwa na masihara na matani sana katika bunge hili, na alikuwa na heshima na alikuwa anapenda kama mfano mkitokezea kukwazana kwazana, alikuwa ni mtu wa kukaa kukuwekeni, kusawazisheni, kuzungumza vitu ambavyo, kwa sababu vitu vingi, yule mwenzetu ni mdogo lakini ni mwenzetu kasoma, alikuwa akituelimisha baadhi ya vitu, akitufahamisha. So kwa ndo kwa kuwa wewe ni mkubwa ukawa unaelewa kila kitu, hapana. Yule ni mdogo lakini yeye Mungu alimpa upeo akawa anaelewa baadhi ya vitu vingi na alikuwa akituelewesha kwa kweli. Tunamshukuru. Hata time nyingine akikuona umekaa hamjaonana, anaweza akatoka kwenye kiti chake akakufuata, akawa anazungumza, dadangu mbona hivi? Naambia mimi niko sawa kweli, yani katupa mazoea na tutazidi kumkumbuka, bado tutazidi kumkumbuka kwa sababu alikuwa na upendo wa kila mtu.